Haleluya! Ni siku nyingine tena ambayo Bwana amefanya katika maisha yetu. Tumeamshwa salama na sote tukiwa washindi ndani ya damu ya Yesu Kristo. Yamkini kuna miongoni mwetu ambaye hajaamshwa salama, mwili wake yamkini ni mdhaifu. Bwana akuponye katika jina la Yesu Kristo. Akupe nguvu na akupe afya njema uweze kurejea katika afya yako ya kawaida. Lakini tunamshukuru Mungu kwa ulinzi wake, amekuwa mwema kwetu. Mimi huwa napenda kusema leo yangu ni muujiza. Yaani kuifikia leo nyingine huwa sioni kwamba ni kawaida. Kwa nini? Wakati mimi nimeamka salama, ninajinyoosha, ninahisi viungo vyangu vya mwili vyote viko salama. Kuna ambao hawawezi kuamka, wameparalyze usiku. Ndiyo. Kuna wengine wana maumivu makali, hawawezi hata kunyanyuka katika vitanda vyao. Lakini si hivyo tu, kuna wengine saizi wako ICU wanapumulia tu mashine. Wengine wamekatwa viungo vyao vya miili, wengine wamekatwa miguu, wengine wamekatwa mikono, wengine wametolewa macho. Je, sisi ambao tuko wazima hivi hatuna neno la kumwambia Mungu asubuhi ya leo? Tunalo. Na neno hilo ni kumwambia Mungu asante kwa kuifanya tena siku ya leo iwe siku yangu ya ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Leo tutakwenda kuomba, na maombi ambayo tutakwenda kuomba leo atatoka katika kitabu kile cha Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 8 mpaka ule wa 13. Neno hili ni sala ambayo Yesu Kristo aliwaongoza wanafunzi wake kusali, na sisi tutakwenda kuisali sala hii, na tutakwenda kuisali katika kuichambua hatua kwa hatua. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kwa pamoja tuende kuamini na tuende kusali sala hii asubuhi ya leo. Amen. Basi tusali. Baba yetu uliye mbinguni, tunakutukuza tena kwa ajili ya asubuhi ya leo ambayo umetupa ulinzi, tumeweza kuamka salama. Wako wengi walitamani sana kuamka asubuhi ya leo lakini wameshindwa. Wengine Bwana wamejikatia tamaa ya maisha. Wengine wameona kwamba hawawezi kutoka mahali walipo. Wengine wamechoka kulingana na changamoto na shida mbalimbali wanazozipitia. Wengine yamkini wanapitia maumivu makali sana. Lakini sisi tulioamka asubuhi tukiwa ile ni nafuu, tunasema asante. Asante kwa jinsi damu ya Yesu Kristo ilivyohusika kunena mema. Asante kwa jinsi malaika walivyohusika kutulinda usiku mzima. Libarikiwe jina lako Bwana. Asubuhi ya leo sawasawa na neno lako katika Mathayo sura ile ya 6 mstari ule wa 8 mpaka ule wa 13. Na kuomba e Mungu Baba, jina lako litukuzwe. Jina lako litukuzwe katika maisha yangu siku ya leo. Ninakuomba e Mungu, jina lako litukuzwe katika maisha yetu siku ya leo. Ninakuomba e Mungu, jina lako litukuzwe katika majira na nyakati siku za leo. Ninakuomba Jehova, jina lako litukuzwe asubuhi ya leo. Jina lako litukuzwe mchana. Jina lako litukuzwe jioni, na jina lako pia liendelee kutukuzwa mpaka usiku. Chochote nitakachokifanya siku ya leo, jina lako Bwana litukuzwe katika hicho nitakachokifanya, katika jina la Yesu Kristo. Baba, kuna ambao wanaenda makazini, jina lako litukuzwe kwa wanaokwenda makazini. Kuna ambao wanakwenda mashuleni, jina lako litukuzwe kwa wanaokwenda mashuleni. Baba, kila mmoja kwa nafasi yake, kokote anakokwenda katika shughuli za siku, jina lako e Bwana litukuzwe katika hilo ambalo anakwenda kulifanya siku ya leo. Jina lako litukuzwe katika mahusiano yetu na wewe siku ya leo. Jina lako litukuzwe katika upendo wetu kwako.
ambao tunaendelea kuonyesha na kudhihirisha. Jina lako litukuzwe katika huo upendo ambao unaendelea kutupenda kila itwayo leo kwa neema. Jina lako liendelee kutukuzwa katika utumishi unaotutumikia kila siku. Neno linasema hulali wala usinzii usiku mzima, unaendelea kutuangalia na jicho lako liko kila mahali likimtazama mwanadamu. Acha jina lako Jehova liendelee kutukuzwa. Jina lako liendelee kutukuzwa, e Bwana, katika kujitoa kwetu ambako tunaendelea kujitoa kwa habari ya utukufu na ufalme wako. Jina lako liendelee kutukuzwa mahali kokote ambako leo naweza kukutolea. Iwe ni katika pita pita nitakutana na mtu yoyote mwenye uhitaji, chochote nitakachompa, acha jina lako litukuzwe kwa kile nitakachompa. Acha jina lako litukuzwe katika utukufu wako juu yangu. Acha jina lako litukuzwe katika nuru yako juu yangu. Acha jina lako liendelee kutukuzwa katika uongozi wako katika maisha yangu siku ya leo. Baba, jina lako liendelee kutukuzwa katika mamlaka, utawala, umiliki, nguvu, mpenyo na ushindi katika maisha yangu, maisha yetu, kwa jina la Yesu Kristo. Jina lako litukuzwe katika imani ambayo tunaendelea kuishikilia kukuamini wewe Mungu, kwamba chochote tunachokipitia, hata kama tutakiona ni kigumu kwetu, bado tuendelee kusema jina la Bwana litatukuzwa katika hichi ambacho ninakipitia. Haijalishi leo tutakutana na changamoto ya aina gani, haijalishi changamoto itatukatisha tamaa, haijalishi changamoto itatuvunja moyo, haijalishi sitaelewa jinsi siku inavyoisha, haijalishi kuna mambo nilitamani kuyaona lakini sikuyaona, haijalishi kuyaona mambo ambayo nilitamani kuyafikia siku ya leo sikuyafikia, bado Mungu, jina lako litukuzwe katika hayo yote. Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, jina lako liendelee kujitukuza katika mahusiano yangu ya ibada kati yangu na wewe. Jina lako liendelee kutukuzwa katika ninapopata nafasi ya kulisoma neno. Jina lako litukuzwe katika kujifunza neno lako. Jina lako liendelee kutukuzwa katika kuliishi hilo neno ambalo nitalisoma na kulitafakari. Jina lako liendelee kutukuzwa katika maombi na sala nitakazozileta mbele zako. Chochote nitakachokifanya kwa habari ya ufalme wako, jina lako e Mungu liendelee kutukuzwa. Asante kwa sababu ninaamini jina lako litaendelea kutukuzwa. Jina lako liendelee kutukuzwa kwa kila nitakachokisikia siku ya leo. Ikiwa ni kizuri, jina lako litukuzwe. Ikiwa pia ni kibaya, jina lako litukuzwe. Siishi kwa sababu ya kila siku nisikie mazuri. Kuna wakati mwingine nitasikia yasiyonipendeza, lakini jina lako pia litukuzwe katika hayo ambayo nitayasikia yasiyokupendeza. Jina lako litukuzwe hata kwa yale ambayo nitayaona. Yamkini hatafurahisha macho yangu na yamkini hatasikitisha moyo wangu, lakini pia jina lako liendelee kutukuzwa katika hayo yote. Jina lako liendelee kutukuzwa katika mema yote nitakayoyapata siku ya leo. Baba, nikiyafurahia, jina lako litukuzwe, nikiyapenda, jina lako litukuzwe. Acha jina lako litukuzwe siku ya leo. Hatua zozote nitakazozipiga, jina lako litukuzwe katika hizo hatua. Kwa jina la Yesu, fedha, mapato, chochote nitakachokipata siku ya leo, jina lako e Mungu litukuzwe. Nipe mwelekeo katika kile nachotakiwa kukifanya siku ya leo, nikifanye kwa ustadi, na jina lako litatukuzwa katika ustadi huo. Acha chochote nitakachokigusa siku ya leo, unipe akili na maarifa, na jina lako litatukuzwa katika akili na maarifa katika hicho nilichokifanya. Baba, ninakushukuru sana, nikiamini kwamba hakika jina lako litatukuzwa. Naikabidhi siku ya leo mikononi mwako. Acha ukaniongeze, ukanizidishe, ukanijenge, ukaniimarisha, ukaniketishe mahali penye baraka zangu, ukabadilisha historia yangu ya zamani na kubadilisha mwelekeo wangu wa baraka, ili nipate kubarikiwa zaidi na zaidi. Baba, nipe kuamini kwamba jana yangu sio leo yangu na kesho yangu haitakuwa leo yangu. Unibariki zaidi, na utakaponibariki, e Mungu, jina lako litukuzwe katika hizo baraka ambazo ni za maongezeko. Katika jina la Yesu Kristo, nakiri kwamba chochote nitakachokifanya kipya cha zamani, jina lako litatukuzwa umo, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo. Jina lako litukuzwe mahali ambako nilibomolewa, ninaamini likitukuzwa na kwenda kujengwa tena. Jina lako litukuzwe mahali nilipokatwa kama mti, likitukuzwa na naamini kwamba naenda kuchipua tena. Jina lako litukuzwe mahali nilikosimamishwa, e Mungu, likitukuzwa nilikosimamishwa katika kitu chochote, naamini Bwana nitaketishwa kwa upya tena. Jina lako litukuzwe katika kuinuliwa kwangu. Yamkini kuna mahali nilikuwa nimeshuka, sasa e Bwana, jina lako likatukuzwe katika huko kushuka, ili nipate kuinuliwa, na jina lako litukuzwe katika kuinuliwa kwangu. Baba, ninaamini kwamba jina lako likitukuzwa katika hatima yangu bora na kibali, hakika kibali changu kitatambulisha kujitukuza na kutukuzwa kwa jina lako. Acha kila atakayeona yale ambayo tutakayoyatenda siku ya leo, Jehova, watuite hawa ni wenye akili, watuite hawa ni wenye maarifa, watuite hawa ni wenye kufikiri, watuite hawa ni wenye kuamua, watuite hawa ni wenye ufanisi, watuite hawa ni wenye viwango, watuite hawa ni wenye kutoka, watuite hawa ni wenye kufikia hatima zao, watuite hawa ni waliokumbukwa na Bwana, watuite hawa ni waliotetewa na Bwana, watuite hawa ni waliopiganiwa na Bwana, watuite hawa ni waliotetewa na Mungu, watuite hawa ni wale ambao adui alitamani kuwafedhesha lakini ameshindwa. E Bwana, watuite ni wale ambao adui alitamani kuwarudisha nyuma lakini hakuweza. Baba, acha jina lako litukuzwe, litukuzwe katika yote na yote ndani ya yote. Nasi e Mungu tusione baraka zako zikiambatana pamoja nasi. Acha hizo baraka zako zitukuzwe katika mikono yangu, zitukuzwe katika macho yangu, zitukuzwe katika matendo yangu, zitukuzwe kwa chochote nitakachokifanya siku ya leo. Ninakiri hatutakuwa hasara bali tutakuwa faida, na jina lako litatukuzwa katika kile ambacho tutakifanya chenye faida. Ninakushukuru, ninakubariki. Nakiri hakika kwamba mimi ni mshindi na jina la Mungu limetukuzwa na ushindi wa Kristo umeinuliwa katika haya niliyoyaomba siku ya leo. Ibariki kazi ya mikono yetu, bariki mapato yetu, bariki akili zetu, bariki chochote tutakachokwenda kukifanya siku ya leo. Kuwaza kwetu, kufikiri kwetu, kuamua kwetu, ufanisi wetu, viwango vya ubora na kibali, vyote hivyo jina lako litukuzwe katika hilo. Nakabidhi yote mikononi mwako, nikiamini kwamba siku yetu imebarikiwa na siku yetu imelindwa na jina lako limetukuzwa katika siku yetu, na jina lako limetukuzwa kwa chochote tulichokiombea siku ya leo. Sifa, utukufu, heshima, mamlaka vikurudie wewe Mungu, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, na wote tuseme amen. Mungu wa mbinguni akubariki. Pokea nguvu ya kutukuzwa kwa Mungu katika kitu chochote ambacho utakifanya siku ya leo. Tembea ndani ya kuwa Mungu katika kutukuzwa. Na hakika Mungu ambaye alisema tusali sala hii, jina lako litukuzwe, basi jina lake likatukuzwe kwa siku ya leo katika maisha yako. Shalom, shalom, na uwe na siku ya baraka na siku yenye ushindi kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu Kristo. Tumalize kwa ukiri wetu. Nguvu ya Roho Mtakatifu, Nguvu ya Roho Mtakatifu, ongoza hatua zetu. Amen.